فمن كان يرجو لقاء ربه، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، فليعمل عملا صالحا، فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Al-Ikhlasu Haqiqatuhu Ahamiyatuhu Thamaratuhu Wasailu Iktisabihi. Jana tulianza na utangulizi wa risala hii, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala naingia katika ukurasa nambari 5, faslu inayosema taarifu al-ikhlas, maelezo kuhusiana na ikhlas au maana ambayo inaweka wazi tamko la ikhlas. Al-ikhlasu huwa ifradu al-haqq subhanahu wa ta'ala, ikhlasi ni kumpwekesha yule ambaye alikuwa wa haki, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, fi taa, katika jambo la utiifu, bilqasdi, kwa kukusudia, wa huwa an yurida bitaatihi, nayo ni kukusudia kwa kule kumtii kwake, ataqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kukusudia kwa jambo la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kukusudia kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, duna shay'in akhar, pasi na kitu chingine. Kwa maana katika kufanya kwako vitendo, katika kusema kwako, katika kila ambacho unachokifanya, kila ambacho unachokisema, basi uwe Muislamu unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, duna shay'in akhar, pasi na kusudia chingine chochote kile. Min tasannu'i lilmakhluq, kutokana ile tasannu ya makhluq, utengenezaji, utendaji wa baadhi ya viumbe na mambo ambayo viumbe huwa wanayafanya kwa lengo na madhumuni kwamba wao wawe katika hali fulani, au iktisabi sifati hamida, au kuchuma sifa ambazo zilikuwa nzuri inda nas, mbele za watu, kwamba mtu akawa anafanya ibada ili watu wapate kusema kwamba yeye ni mcha Mungu, au kwamba yeye akawa anafanya vitendo ili aonekane ni mwema, au akawa anasema ili aonekane katika hali fulani na hali fulani. Sasa haya yote ni katika mambo ambayo yenye kupunguza ikhlas na yenye kumweka mbali mtu na ikhlas. Au mahabbati madhi min alkhalq, au mtu akawa anakusudia kuchuma mapenzi ya kusifiwa na viumbe, au maana min almaani, au maana nyingine katika maana ambazo yeye anakusudia apate jambo kutoka kwa watu, siwa taqarrubi bihi ila Allah ta'ala, lisilokuwa jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa yeye anafanya vitendo kwa ajili tu apate kusifikana au apate kusikilikana au apate kuonekana, akawa anafanya matendo kwa ajili hiyo, lakini ikawa kwamba jambo la kujikurubisha kwa Allah ndani yake likawa limekosekana kabisa jambo hilo, au likawa lipo lakini kwamba ikawa limechanganyika na jambo la kutaka kwamba yeye apate kuridhiwa na watu, apate kusifiwa na watu, apate kusemwa vizuri na watu. Haya yote ni katika mambo ambayo yenye kumweka mtu mbali na ikhlas. Wayasihu an yuqal, na inasihi vile vile kusemwa ikhlasi huwa tasfiyatul fi'li an mulahadhati almakhluqin, ni kuvitakasa vitendo na kuvisafisha vitendo kutokana na uchungaji wa viumbe. Kwa maana wewe ukawa unafanya kwa ajili ya kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, ukaondoka katika jambo la kwamba wewe unafanya kwamba kwa ajili ya uchungaji wa viumbe, kwa maana watu wakuone, watu wakusifu, watu wakusikie, watu wakufuatilie katika yale ambayo wewe ulikuwa upo nayo na yale ambayo wewe unataka kwamba watu wakufuatilie. Kwa hiyo ni kusafisha vitendo, ukawa kwamba unamkusudia Allah tu subhanahu wa ta'ala. Waqila, na ipo kauli ambayo inasema al-ikhlas, ikhlas maana yake nisyanu ru'yati al-khalq, Ni kusahau kuonekana na viumbe, kwa maana katika akili yako pitisha sahau kabisa kwamba viumbe hawapo katika akili yako. Bidawami nadhri, kwa kudumisha mtazamo, ila alkhaliq, kwa yule ambaye alikuwa ameumba. Waman tazayyana linnasi, na yoyote mwenye kujipamba kwa ajili ya watu, bima laysa fihi, kwa yale ambayo alikuwa hayuko nayo, sakata min aini llahi azza wa jalla, basi mtu huyo atadondoka kutokana na jicho la Allah subhanahu wa ta'ala, halitomwangalia. Kwa nini? Kwa sababu yeye amefanya mambo kwa ajili ya watu na amemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe kinachotekana kwamba mtu asahau viumbe, lakini awe anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake, katika hali zake, katika kusema kwake, katika harakati zake zote, akawa awe anamchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu anahesabika kwamba ana ikhlas iliyokuwa kubwa kabisa. Qala Abu Uthman Sa'id ibn Ismail, amesema Abu Uthman Sa'id ibn Ismail, al-ikhlasu, ikhlasi maana yake an turida biqalbika, ni kutaka na kusudia kwa moyo wako, wa biamalika, na kwa matendo yako, wa ilmika, na elimu yako, wa fi'lika, na vitendo vyako, ridha Allahi ta'ala, ukawa unakusudia kuzitaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, khaufan min sakhtillah, hali ya kuogopa kupata makasiriko ya Allah, hali ya kuogopa kutokana na makasiriko ya Allah kwamba asikufike na uwe mbali nayo. Kaannaka tarahu bihaqiqati ilmika, kama kwamba wewe unamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa ule uhakika wa elimu yako ya kumjua yeye, ya kumtambua yeye Allah subhanahu wa ta'ala, biannahu yaraka, kwamba yeye unafahamu na unajua kwamba anakuona. Hatta yadhhabu riya, mpaka iondoke ria an qalbika, kutoka katika moyo wako. Thumma tadhkuru minnata Allahi alayka, kisha ukumbuke minnata Allahi alayka, kumbuke zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amekuneemesha juu yako. Idh wafaqaka lidhalika, pale alipokuwafikisha, idh wafaqaka lidhalika, pale alipokuwafikisha lidhalika alamal, kwa ajili ya kutenda matendo hayo. Hatta yadhhaba alujuba min qalbika, mpaka ifike pahala kwamba paondoke katika moyo wako jambo la kujiona, jambo la kujistaajabisha katika nafsi yako na kujiona. Watastamil arifqa fi amalika, na kutumia upole katika matendo yako. Hatta tadhhaba alajala min qalbika, mpaka paondoke jambo la haraka katika moyo wako. Kwa maana papatikane upole, papatikane tawadhu katika moyo wako, na jambo la kufanya haraka liondoke katika moyo wako, basi hapo unahesabika kwamba wewe una ikhlas. Waqala al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, na akasema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kuelezea ikhlas, fi maana al-ikhlas al-amal lillah, katika maana ya kuyatakasa matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema al-Alama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, ay la yumazij amalahu, kwamba Muislamu asichanganye matendo yake, muumini asichanganye matendo yake, ma yashubuhu, na yale ambayo yenye kuchafua matendo hayo, min shawaibi iradati nafs, katika vichafuzi vya matakwa ya nafsi. Imma talabu tazayyun, ima mtu akawa kwamba anafanya kwa ajili ya kutafuta kujipamba, fi qulubi lkhalqi, katika nyoyo za viumbe, kwamba watu wampende, watu wamsifu, watu wamuone kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mzuri, ni mtu ambaye alikuwa kwamba kwa wao anakubalika. Wa imma talabi madhihim, na ima kutaka kusifu kwao hawa watu, kwa maana ukafanya jambo ili watu wakusifu. Walharabu min dhammihim, na ukafanya jambo ili kujiweka mbali na kusemwa vibaya na watu. Au talabi ta'dhimihim, au kwamba mtu akawa anatafuta jambo la kutukuza kwao wale watu, kumtukuza huyo mja. Au talabi amwalihim, au akawa mtu anafanya mambo, anasema mambo kwa ajili ya kutaka mali zao hao watu. Au khidmatihim, au kutumika kwao, wa mahabbatihim, na yale mapenzi yao, wa qadaihim hawaijihi, na kwamba akawa anatafuta jambo la kukidhi kwao haja zake, kwa maana yeye endapo kwamba atafanya jambo na watu wamsifu, watu wamuone kwamba itakuwa rahisi kwamba yeye kukidhiwa haja na watu hao. Au ghairi dhalika, au mengineyo, min alilali washawaib allati aqdu mutafarriqatiha, Na vinginevyo katika zile ila, katika vile ambavyo vyenye kuchafua ambavyo vinafungamana na yale ambayo yenye kufarikisha jambo la ikhlas, jambo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, vitu ambavyo huwa iradatu ma siwa Allahi biamalihi kainan man kana. Vichafuzi ambavyo vyenye kuchafua ikhlasi ni kwamba mtu kukusudia asiyekuwa Allah kwa matendo yake ambayo anayofanya awe atakavyokuwa. Kwa hiyo Muislamu anatakana achunge msingi huu wa ikhlas katika kusema kwake, katika kutenda kwake, katika hali zake zote, katika migeuko yake na katika harakati zake zote. Muislamu anatakana achunge msingi wa ikhlas, kwa maana akifanya matendo, akisema, akifanya harakati yoyote, akiwa katika hali yoyote, basi awe anamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kufanya hivyo ndiyo kuyafanya matendo yako kuwa ni yenye kufanikiwa, na kinyume cha hivyo itampelekea mtu kula hasara, hasara ambayo ilikuwa kubwa sana, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyoeleza hayo katika Qur'ani, katika Suratul Kahfi, pale aliposema kumwambia mtume wake, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nisiwajulishe wale ambao matendo yao yamekula hasara, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, nisiwajulishe wale ambao walikuwa wamekula hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashua maneno akaambiwa aseme, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hao ni wale ambao walikuwa juhudi zao zimepotea bure duniani, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wakidhania kwamba wakitenda matendo walikuwa mema. Katika baadhi ya tafsiri za ahlul ilmi fasirina Qur'ani wamesema kwamba matendo hayo yamehesabika kuwa ni yenye kula hasara, yamehesabika kuwa ni bidii ambazo zilikuwa zimepotea bure, kwa sababu yamekosekana ikhlasi ndani yake, kupokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia, tutakuja kuendelea katika kipengele kitakachofuata biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.